Mimi na TundaMan tulikutana na kushirikiana kufanya hii MusicVideo. Nyimbo inaitwa Chozi.
Karibu sana, make sure una subscribe maana video ziko nyingi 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 sana.
Pamoja na kuwa TundaMan ni msanii mkubwa, lakini video ilianza na changamoto nyingi. Changamoto yetu ya kwanza ilikuwa ni kupata smoke machine. Tulikuwa tunataka moshi ili kutengeneza ile feeling ya huruma na huzuni. Kusolve swala la smoke machine ilibidi tujikumbushe kidogo enzi za utoto. Kama mnakumbuka kipindi kile tulikuwa tunawasha majani kidogo, alafu tunaweka majani mabichi ili tupate ule moshi mkubwa sana. Kweli bwana, tukapata moshi. Changamoto ikawa watu walinuka moshi balaa. Location yetu ilikuwa kwenye kimsitu kidogo ambacho kilikuwa jirani tu na nyumba za watu. Shida sasa ikaja pale ambapo nilipokuwa nahitaji kuwasha taa. Maximum nilikuwa na taa tatu ambazo zote nilikuwa nataka backlight, key light na fill light. Lakini huwezi amini, ilibidi nitumie taa moja tu kumaliza video yote. Muda ulikuwa umeshaenda sana na ilikuwa ni usiku. Sasa kupata umeme, kuvuta umeme kutoka kwa majirani kuleta pale ilikuwa pia ni changamoto. Nikiambiwa nirudie hii MusicVideo, moja kati ya sehemu ambayo natamani niirudie tena na tena na tena ni hapa kwenye kufanya light setup. Huwezi amini, lakini uhalisia ndo huo. Nimetumia Sony F6500 kushoot video nzima. Sony F6500 ni kamera ina uwezo wa kushoot 4K. Uzuri wa hii kamera ni kamera ndogo sana. Inaweza kuwa ni advantage, pia inaweza kuwa ni disadvantage. Ila advantage yake kubwa mimi naona ni kamera ndogo sana. Unaweza ukaifunga na ukaiweka hata mfukoni na ukaenda zako location. All in all, video ikatoka na chozi la mwanamke likaonekana.
Karibu sana, make sure una subscribe maana video ziko nyingi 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 sana.